Win Easter, mkuu wa chuo Profesa Emmanuel Mjema, pia na mkuu wa chuo, mkuu wa board naye ni mwenyekiti wa board naye ni profesa. Nisamehe kwa kutotambua hilo. Wakuu wote wa kampasi mbalimbali za CBE, wahadhiri na wafanyakazi wote, wahitimu kama wapo na wanafunzi, wahitimu wa mahafali ya 56 na wanachuo wote, alumni wa CBE, naona tuna wanahabari wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ala, hivi nyewe ni vijana kweli? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sawa, asanteni. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana asubuhi hii na kuishuhudia hii siku muhimu sana. Siku ya leo tunashuhudia Chuo cha Elimu ya Biashara kikiwatunuku zawadi wahitimu waliofanya vizuri katika fani mbalimbali. Ni siku ya kipekee kwa wahitimu wetu, walimu, wazazi, ndugu na jamaa. Binafsi siku hii imenirudisha nyuma sana kukumbuka jinsi gani wanafunzi walioko hapa wanastahili kupongezwa kwa dhati na walimu wao na wote walioshiriki katika safari yao ndefu. Hii ni kwa sababu safari ya kuhitimu masomo inahitaji bidii, ujasiri na uvumilivu. Sio swala la kuingia darasani ukaandika notes, ukajisomea, ukaufaulu mtihani kama wengi tunavyodhani, bali ni safari ndefu sana inayohitaji kujituma, lakini pia inayohitaji nidhamu ya hali ya juu. Ndugu wahitimu na wale mnaopokea zawadi siku ya leo, niwapongeze sana kwa hatua hii mliofikia. Pamoja na bidii za wahitimu wetu, mafanikio tunayoyashuhudia leo yametokana pia na uwajibikaji wa viongozi, wahadhiri na watumishi wa Chuo cha Elimu ya Biashara. Ni kwa sababu walimu walifundisha kwa weledi na kujituma, lakini pia walisahihisha na kutokea matokeo kwa umahiri, kwa weledi na kwa wakati. Wanaotoa majina walifanya hivyo kwa wakati. Watumishi wanaotoa huduma mbalimbali walifanya hivyo kwa kuwajibika. Ni mengi, siwezi kuyataja yote, lakini nina imani kuwa kila mtu kwa nafasi yake alifanya anachostahili. Ndio maana leo tuko hapa. Jambo hili linanifikirisha sana kama kiongozi na inanipa faraja kuona tunao watu wanaosimama katika nafasi zao ili kuliwezesha taifa letu kufikia ndoto zake na kujiletea maendeleo. Niwapongeze sana wafanyakazi wa CBE, hongereni sana. Wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine, na ushindi tunaosherehekea leo ni mwanzo wa mapambano mengine. Hivyo tujue kwamba kazi inaendelea na kazi iendelee. Tumeonyeshwa documentary hapa inaonyesha miaka 55 au 56 ya safari ambayo CBE imepitia. Nafikiri wote tumeangalia kwa makini. Utaona tulikoanzia na tulipo leo. Ni kweli ni safari ndefu, lakini kinachotia faraja ni kwamba imekuwa safari yenye mafanikio makubwa mno. Kwa hiyo naomba tujipongeze wote. Naamini wote tulikuwa macho, maanake ile documentary ilikuwa inasisimua kuona kwamba kama huku ndiko tulikotoka na tumefika hapa, kweli kazi imefanyika. Kwa hiyo nawashukuru sana, na hayo ni baadhi ya mafanikio ya miaka yetu 60 ya uhuru. Hiki ni miongoni mwa vyuo vya mwanzo. Kwa hiyo kufikia hatua hii hatuna budi kujipongeza na kujivuna. Kwa wahitimu, kuhitimu kwenu masomo ni kutangaza utayari wenu, naomba hilo mlifahamu, wa kwenda kulitumikia taifa.
Niwaombe msilewe sifa za kuhitimu na kuwa wanafunzi bora, bali mlewe mbinu na mikakati ya namna ya kuhakikisha kuwa elimu na ujuzi mliopata vinachangia na kuwa kichocheo cha kuliletea taifa letu maendeleo na maendeleo yenu binafsi, iwe ni kwa kuajiriwa ama kwa kujiajiri kama nilivyosema, kwa sababu nafahamu, na hiki ni kitu muhimu sana, labda nitakiongea baadaye, kwamba chuo hiki kimewezesha kutoa wahitimu ambao baadhi wameajiriwa lakini wengine wamejiajiri. Takwimu nilizo nazo ni kwamba 60% ya wahitimu wa CBE wameweza kujiajiri. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu kuna ile kasumba kwamba unapokwenda chuo, unakwenda chuo kikuu, unaenda chuo, unaenda shule, mtazamo ni kwamba nikimaliza masomo yangu niende kuajiriwa. Lakini CBE imetuonesha kwamba wahitimu wanakuja hapa, wanapata masomo na baada ya hapo wanaenda kujiajiri, na tutazindua hizo kanuni, labda nitaongelea zaidi hapo kwa sababu nafikia hiyo pia inachangia sana katika kuwawezesha wanafunzi kujiajiri. Kwa hiyo nawapongeza sana walimu na viongozi, lakini pia na wahitimu wenyewe kwa Waswahili wanasema kwa kufanya nini? Kwa kujiongeza. Ndio Kiswahili cha sasa kwamba mnajiongeza. Kwa hiyo tuendelee kujiongeza. Kuhitimu kwenu masomo ni kuitangaza samahani. Aidha, kuhitimu masomo yako hapa CBE ni kukubali kuwa balozi bora wa CBE. Na kuwa balozi bora wa CBE ni kukubali kuwa mmoja wa wananchi wenye weledi, maadili na uchungu wa kuliletea taifa maendeleo na mfungua njia ya wanaofuata nyuma yako. Ikumbukwe kwamba popote utakapofanikiwa, CBE itakuwa imefanikiwa. Lakini pia popote utakapoharibu, ina maana jumuiya yote ya CBE inakuwa imeharibikiwa, ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nadhani hatutapenda kuharibu jumuiya ya CBE. Kuna msemo usemao kuwa your history will always be behind you. Maana yake historia yako itakuwa nyuma yako muda wote. Hivyo tuwe historia inayokumbukwa kwa mema, kama alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu Mwinyi kwamba hakikisha kitabu chako hapa duniani kinakuwa kitabu kinaacha historia ya mema. Kwa hiyo ni historia ya mema kama binadamu, lakini ni historia ya mema kama mtendaji. Kama mtendaji maana yake umeajiriwa au umejiajiri, kama mwanajamii. Kwa hiyo niwaombe hilo mlizingatie na kweli liwe hivyo. Niwaombe mchague mafanikio yenu kuwa historia yenu ya daima kama mlivyofanya kipindi mlipokuwa mkipata masomo yenu hapa. Yamesemwa mengi kuhusu mimi. CV yangu imeelezwa hapa. Labda niwashirikishe tu katika safari yangu, kwa sababu pia nimeambiwa kwamba nahitaji nitoe hamasa kwa vijana kama nyinyi. Kuna wanafunzi hapa leo watapata zawadi ya kuwa wanafunzi bora. Profesa hapa amesema nilifanya vizuri na namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa mwanafunzi bora wa pili kipindi hicho, lakini pamoja na kwamba nilikuwa mwanafunzi bora wa pili, niliumia sana. Na hiyo ni miongoni mwa siku ambazo hata sasa hivi naweza nikatokwa na machozi, msishangae. Niliumia sana kwa sababu niliamini ningekuwa mwanafunzi bora wa kwanza. Na kilichofanya kiniaminishe ni kwamba nilikuwa nakuwa mwanafunzi bora miaka yote. Lakini ushindani ni ushindani, ina maana kwamba na wengine nao walikuwa wanafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo nikawa mwanafunzi bora wa pili. Mwanafunzi, bahati nzuri, mwanafunzi bora wa kwanza alikuwa rafiki yangu mpenzi, na mpaka sasa hivi ni rafiki yangu, na tumeendelea mpaka sasa hivi watoto wetu ni marafiki. Kwa hiyo hatukujenga uadui. Kwa hiyo tuliendelea kuwa marafiki. Lakini nachojaribu kusema kwamba ni jitihada. Kwa hiyo unatakiwa kujitahidi, na wengine wanapoona mwingine anashinda, Ina maana kwamba na wenyewe nao wanajitahidi. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyokuwa. Niliumia, lakini ilipita, nikaendelea na maisha. Lakini nilichotaka kuwashirikisha ni kwamba nilijiunga na CBE baada ya kumaliza mafunzo yangu ya JKT, na nilivyotoka hapa moja kwa moja, kutokana na nilivyoweza, Mwenyezi Mungu alivyoweza kunijalia na jitihada zangu, moja kwa moja nilienda chuo kikuu. Nilipomaliza chuo kikuu nikawa miongoni mwa vijana 10 ambayo tulitafutwa na Wizara ya Fedha kwenda kufanya kazi Wizara ya Fedha. Kwa hiyo na hiyo pia inatokana ni mambo mengi, ndio maana nasisitiza maadili, nasisitiza kujituma, kwa sababu unapoangaliwa watu hawaangalii performance ya darasani tu, mambo mengi yanaangaliwa. Kwa hiyo ni vizuri mkahakikisha kwamba unafanya vizuri kitaaluma, lakini pia unahakikisha kwamba maadili yako huyaweki pembeni. Kwa hiyo nikafanya kazi pale kwa miaka 4, nikapata nafasi ya kwenda kusoma masters. Nafasi ile pia ilikuwa very competitive. Nyinyi wote ni wasomi, kwa hiyo nikichanganya Kiingereza mtanielewa. Ilikuwa very competitive, tulichaguliwa watu 10 tu kutoka dunia nzima. Na hiyo ilikuwa ni program ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali ya Japani. Kwa hiyo watu huwa hawaelewi kwa nini nilienda kusoma Japani, sikuenda nchi zingine ambazo zinatambulika. Ilikuwa ni kwa sababu hiyo ilikuwa ni program, na sisi tulikuwa ni nafikiri ni cohort ya kwanza au ya pili. Nikamaliza, nilikwenda kule nimechaguliwa kwenda kufanya masters. Sikuwa nimeenda kufanya PhD. Lakini nilivyokwenda kule nikajitahidi tena kwa ule ufaulu, chuo kikaona kwamba kinichukue nifanye PhD. Kwa hiyo nikaunganisha kufanya PhD. Nilipomaliza nimerudi nyumbani, nimefanya kazi sehemu mbalimbali, serikalini, hata kwenye taasisi za utafiti, nimefanya shughuli pia za kuendeleza sekta binafsi, na baadaye nikaenda SADC kama ilivyosemwa, na hatimaye nimerudi niko hapa. Kwa hiyo nafikiri kama mwenyekiti alitaka niongee ili niwahamasishe na kwamba anasema kwamba mimi niwe role model, hiyo ndio safari yangu. Basi kama safari yangu mmeipenda, naomba na nyinyi muunge. Waswahili tena wanasema muunge nini? Bodi. Ehe. Kama safari yangu imewafurahisha, basi siri ni moja tu, ni kujituma. Na unapokuwa katika umepewa fursa kama hizi, kujituma na kujua kwamba hii ni fursa ambayo ni adimu, haiji mara mbili. Kwa hiyo unajituma, unakuwa na nidhamu, unafanya kilichokupeleka pale. Ujana una mengi, kwa hiyo ule ujana upo tu, haupotei, si ndio? Una nafasi yake. Kwa hiyo fanya kwanza, prioritize nini cha kwanza na nini kifuate. Ukifanya hivyo mambo yatakuwa rahisi sana. Kila binadamu ana akili. Hakuna binadamu asiye na akili. Mtu asikudanganye kwamba huyo ana akili sana, huyo ana akili sana. Ni wewe unazitumiaje akili zako. Ni wewe unatumiaje nafasi uliopewa. Kwa hiyo labda niishie hapo. Hiyo ndo historia yangu kwa ufupi. Hiyo ndo njia niliyopita na sasa niko hapa. Kwa uongozi na wafanyakazi wa CBE, ni dhahiri kuwa sura zenye furaha hizi hapa mnazoziona ni matokeo ya sura zilizokuwa na ndita kipindi fulani. Natumia leo Viswahili vingi ili ujumbe uwafikie na kuwaonesha kwamba na mimi navijua Viswahili vya mitaani pia, kwa sababu na mimi ni mwananchi wa Tanzania, nikimaanisha sura zilizokuwa zimekunjamana wakati huo siku za nyuma. Mlipambana na changamoto nyingi na baada ya kuzishinda ndo tukafikia siku ya leo. Napenda kuwakumbusha kuwa changamoto zote mlizokutana nazo zipo kila sehemu, sio hapa CBE tu, na ni sehemu ya kazi na ni sehemu ya maisha. Hivyo hamna budi kuzigeuza kuwa fursa na kutafuta suluhisho kwa kutumia mbinu mbalimbali na pengine kuwashirikisha wanafunzi wa zamani kama sisi waliokwisha onja upendo Lakini pia manufaa na ukarimu wa CBE. Aidha, serikali ya CCM ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inathamini sana umuhimu wa elimu katika ngazi zote kama inavyoonekana katika sera, mikakati na programu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sasa na mpango unaoendelea wa kupambana na uviko ambapo sekta ya elimu imepewa kipaumbele. Madarasa yatajengwa ya sekondari katika sehemu zote za Tanzania. Mtu anaweza kuuliza naunganisha vipi hili na hapa? Lazima uanzie chini ili uweze kwenda vyuo vikuu, si ndio? Kwa hiyo kama huwezi kuwa na msingi mizuri, huna infrastructure ya kuwezesha wanafunzi kwenda primary school, hawezi kwenda secondary, hawezi kupata elimu, wataendaje vyuo vikuu? Kwa hiyo nimeitaja tu hiyo kwamba, lakini ziko program nyingi. Kwa hiyo program hizi tuziunge mkono na tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, kwa sababu serikali yetu ina dhamira ya dhati ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na leo kama ilivyosemwa kwamba mmeniomba niwe mlezi wa jumuiya ya CBE, na imeshasemwa kwamba nimekubali. Sijui kama nimekubali au sijakubali sasa. Maana ndio wameniweka katika wakati mgumu, manake wameshasema nimekubali. Sasa kama wamesema nimekubali, mimi nisemeje? Niseme tu ni heshima na imani kubwa kwangu, na upo usemi usemao kwamba mkataa kwao ni mtumwa. Mimi ni mwana CBE, nimeshasema nilisoma na imeshasemwa kwamba nilisoma hapa miaka 37 iliyopita katika idara ya usimamizi wa biashara, na nilikaa katika jengo fulani linaitwa G1, sijui kama bado linaitwa hivyo siku hizi. Wakati nikija hapa nimeona sasa hivi kutokana na kupanuka kwa chuo kwamba sasa hivi limebadilishwa na kuwa ofisi. Yote ni mema. Tangu wakati huo nimeendelea kuwa mwana CBE, hivyo nimelipokea ombi lenu kwa heshima na kuridhia kuwa mlezi wa kampasi hii. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wana CBE wa sasa na wa zamani na wadau wote wenye mapenzi mema na CBE kuniunga mkono katika nafasi hii ili tuweze kusukuma mbele gurudumu la CBE na kujenga CBE yetu kwa manufaa ya taifa. Wahitimu wanaotoka hapa kama ilivyosemwa na waliotangulia kuongea wanachangia katika maeneo mbalimbali. Imetajwa eneo la fedha, imetajwa eneo la ununuzi, limetajwa eneo la metrology na sasa hivi limetajwa eneo la digital marketing. Haya ni maeneo muhimu sana, kuyataja machache tu, lakini yako mengi. Kwa hiyo wale wote wanaonufaika na wahitimu tunaomba watuunge mkono ili tuendelee kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunapata wahitimu walio bora zaidi. Aidha, kama inavyoonekana kwenye program ya leo na kama ilivyokushasema, shughuli ya chuo, kutakuwa pia na shughuli ya kuzindua kanuni za uanagenzi na atamizi za biashara. Nimejitahidi lakini msicheke sana. Ambazo ni muhimu kweli kweli, eh? Ambazo ni muhimu katika elimu ya vitendo na hivyo kuwawezesha wahitimu wanaotoka hapa kuwa tayari kujiajiri hata kabla na baada. Nilikuwa nimeshasema huko awali nikasema kwamba tunapopata fursa za masomo, wakati mwingine mentality yetu inakuwa nikitoka hapa nikapate ajira. Lakini kwa hili nawapongeza sana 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 kwa sababu kuandaa wahitimu wetu kwamba hata kabla hajamaliza masomo tayari ameshaandaliwa kwenda kujiajiri, na baada ya kuhitimu masomo yake anaweza kujiajiri, ni mfano wa kuigwa na vyuo vingi sana.
Kwa hiyo naomba hizi kanuni zitumike vizuri, lakini viongozi wa chuo naomba hii iwe ni mojawapo ya vipaumbele vyenu, kwa sababu sasa hivi kuna matatizo mengi. Tunajaribu kama serikali kupambana na umaskini, tunajaribu kama serikali kupambana na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo hii itakuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba kweli tunapambana na hili tatizo la ajira na vijana wanaweza kujiajiri. Aidha, nimeona pia kwamba katika program na kama ulivyosema tutaweka jiwe la msingi katika maabara ya metrology. Hiki pia ni kitu muhimu sana kwa sababu kitakuwa chachu katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Ninatamani niongee mengi, lakini siwezi kuongelea mambo ya CBE kwa muda wote, lakini pia kwani ina historia ndefu na imeshaelezwa na ina mafanikio lukuki, lakini pia sio madhumuni ya tukio la leo kuongelea CBE. Tuko hapa kwa ajenda mahususi. Kwa hiyo tu naamini yale machache niliyoyazungumza kwa leo yanatosha. Naomba niseme tu nimefurahishwa sana sana tena sana na juhudi ambazo jumuiya nzima ya CBE imekuwa ikizifanya kuboresha elimu. Imeelezwa hii ni chachu kubwa sana kwa maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Naomba tena niwapongeze, lakini kwa kumalizia, naomba kwa mara nyingine niwapongeze wahitimu wote, wakufunzi, lakini pia na wazazi na walezi waliojitolea kuwalea na kuwatunza vijana wetu, kwa sababu kama wazazi na walezi wasingethamini elimu, sidhani kama wazazi vijana leo tungekuwa nao hapa. Kwa hiyo pia tutambue mchango wao ambao umeweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Tuendelee kuchapa kazi na tuendelee kuchangia katika maendeleo ya taifa letu na kudumisha amani. Nimemalizia kwa kusema na kudumisha amani kwa sababu ninyi ni vijana. Vijana mnao mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba amani ya taifa letu inadumu. Kuna mengi ambayo mnayaona, kuna mengi ambayo mnashiriki, lakini hakikisheni kwamba katika yale mnayoyaona na yale mnayoyashiriki mnayafanya katika njia ambayo kwa kweli inahakikisha kwamba mustakabali wa taifa letu unabaki imara na amani inaendelea kutamaruki. Mna social media, mnaongea mengi, mnasikia mengi, lakini kuna msemo nitamquote tena rais mstaafu mwingine, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alisema kwamba akili za kuambiwa. Haya basi, nyinyi ndio maana mmeletwa kusoma na ndio maana mko kwenye taasisi ambayo inafanya pia nini, utafiti na tathmini. Kwa hiyo kila kitu kifanyie tafiti na kitathmini kabla hujajiunga katika mambo ambayo hayana faida kwako we binafsi, hayana faida kwa nchi yako na hayaleti maendeleo, isipokuwa yanaenda kuleta taharuki. Tuyakwepe. Ujana una mengi, si ndio? Sisi sote hapa tulikuwa vijana. Kwa hiyo ujana na mengi. Kwa hiyo ujana wako uwe ni ule ujana mzuri ambao utahakikisha kwamba historia yako inabaki nzuri maisha yako yote. Naishia hapo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chuo cha Biashara CBE, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi tena kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Jamani, hayatoshi kwa sifa mimi ambazo hapa tufanye yale makubwa matatu. Asanteni sana, asanteni sana. Basi baada ya hotuba ya mgeni rasmi iliyojaa hekima nyingi, nitumie fursa hii sasa kwenda kwenye zoezi letu la pili ambalo linaunganika na zoezi la tatu baada ya kuhutubia, baada ya hotuba ya mgeni rasmi. Na nitatumia fursa hii kumwomba Profesa Emmanuel Mjema amkaribishe Profesa Wineaster Anderson ili naye amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi. Mimi kwa kweli naomba niseme Kiingereza, mtaniwia radhi. Inauguration of Incubation and Apprenticeship Guideline. Nimeambulia neno moja tu, wanagenzi. Nitaondoka leo neno wanagenzi. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Profesa Emmanuel Mjema, umkaribishe mwenyekiti wa bodi naye amkaribishe mgeni rasmi. Ukiwa hapo hapo tu, sababu tunaona sana maspika sana. Karibu.
Okay, I'm sorry, this one I'm going to speak it in English because Wanagenzi is not that simple to say it. So, launching of apprenticeship and incubation training program guideline at CBE. We know that youth unemployment is a pressing challenge experienced by young people around the world, and the skill mismatch, work experience gap, tremendous change in job requirement and diminishing job opportunities in the labor market are the major barriers to the youth employment. So there is a growing belief that universities and colleges are not adequately equipping students with the essential competences for today's market. Skill gap implies a disparity between education curricula and job skill needs. On the other hand, unemployment challenges are attributed by ineffectiveness in entrepreneurial training. Of the main interventions being implementation of by various countries to address skill and work experience gaps, apprenticeship programs are increasingly gaining much recognition as a viable model. On the other hand, students' business incubation and training program have been widely recognized and singled out as valuable strategy that would help to facilitate and nurture entrepreneurial venturing capabilities among higher learning institutions. And what are the benefits of this apprenticeship program? Apprenticeship program is a dual learning model which typically combines workplace training and classroom instructions in order to prepare work-ready graduates for a specific occupation. If successfully implemented, apprenticeship help apprentices, yeah, means the student, acquire relevant competences and work experience, since most of their training is done while working for an employer who helps them to learn their trade and profession. And what are the benefits of business incubation program? The main goal of student business incubation program is to produce graduates who possess entrepreneurial venturing competences, and the business incubators serve as facilities where students are hosted for a fixed period of time and provided with a variety of facilities and integrated range of support, including business coaching, mentorship, networking opportunities, financial support, and other business support. Now we are introducing this program, both apprenticeship and incubation training program at CBE, as a hub of knowledge, research, and innovation. CBE has the obligation to produce a work-ready entrepreneurial graduate possessing the right set of skill and knowledge demanded in today's societal challenges in the labor market. So in this context, CBE intends to establish apprenticeship and a business incubation training program as one of its initiatives toward achieving its vision and fulfilling its mission. Prior to establishment of the apprenticeship business incubation and training program, the college has developed two guidelines, which the guest of honor is going to open them today. We have the guideline for apprenticeship training program and the guideline for business incubation. And this guideline have been developed in consultation with the other institutions that offer such kind of programs. Draft guidelines were presented and discussed at the stakeholders meeting that was held on 8th October 2021. We are especially grateful to the Ministry of Industry and Trade, CBE Governing Board, College Academic Board, CBE staff, NACTE, the Association of Tanzania Employers, ATE, ILO, SIDO, and VETA for their valuable input. We are also owe a debt of gratitude to COSTECH, NBA, BRELA, TPSF, CRDB, NMB, KUSO and International, and the Haki Elimu for reviewing this particular program. So our request is that on the behalf of the College Academic Body, I humbly request that the guest of honor will officially launch the apprenticeship and business incubation training. Thank you for listening to me. And now, Thank you. The second one, this is another program. And yes, the guest of honor is going to do the same. Cut the ribbon, start the ribbon. Launching, launching, applause and applause for everybody. You open it and you can have a copy for that for the photographers to see. Look here, face the camera. And this is a guideline for apprenticeship training program. Thank you. I know a good number of our students will participate in this particular program. And with this one, I recognize the presence of Dr. Mariam. Can you come forward? Dr. Mariam Tambwe. She is also the brain behind this and the coordinator for this particular program. Just turn around and everybody, students. So this is your coordinator for the program. Mama wa pilika pilika nyingi sana. Asante. Thank you, Dr. Mariam, for everything, coordinating this. Thank you, everybody.
Jamani, naomba tumpigie tena makofi daktari. Kwa wale mliokuwa kule kwenye mawasilisho, tulikuwa tunapiga makofi makuu matatu kwa kina mama. Sasa leo kwa uspesho wake
Ngoja tupige picha na pazuri ni hapa chini ama
Yep.
Photograph pazuri wapi?
Au apande hapa.
Hapa chini. Yes, naomba tupige picha.
Anaweza kaja akapanda. Daktari unaweza kupanda?
Mariam anaweza kupanda?
Karibu. Huku ndo kuna steps. Kuna steps.
Ngoja atajitahidi kupanda ngazi.
Nitamsaidia.
Amna, atajitahidi. Mwache atajitahidi. Usimshike mkono, mwache bwana.
Linda jeshi. JKT. Karibu sana mama. Kawaida.